Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Tumekaa nimefikiria nimeona nije na kitu hiki kwako nikueleze kwa nini mataifa ambayo kwamba yalitawaliwa na Ufaransa, kuna mataifa zaidi ya 14 barani Afrika ambayo kwamba yalikuwa chini ya ukoloni wa Ufaransa. Mataifa haya kamwe hayatokuja kuendelea kiuchumi kama hayatoweza kujinasua kutoka kwenye mikono dhalimu ya Ufaransa. Zaidi ya miaka 60 sasa mataifa haya yamepata uhuru wake, lakini hayajawa uhuru. Na kwa nini nasema hayawezi kuendelea hata kidogo? Kwa sababu kuna mataifa zaidi ya 14 ambayo tunavyozungumza lazima yachapishe fedha zake zote kutoka Ufaransa. Kwanza inatumia sarafu moja ambayo kwamba inakuwa controlled na Ufaransa, CFA inaitwa. Sarafu hii licha tu ya kwamba inachapishwa Ufaransa, Ufaransa ndiyo inaizingatia iape kiasi gani cha fedha. Kwa mfano sisi Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine za Afrika tunamiliki fedha zetu zote za kigeni kwenye hazina yetu na tuna uwezo wa kufanya biashara na mtu yoyote tunayotaka kwa muda yoyote, lakini kwa muda wowote. Lakini kwa mataifa haya zaidi ya 14 ambayo kwamba yako Afrika Magharibi mengi yalikuwa chini ya Ufaransa, fedha zake za kigeni zaidi ya asilimia 60 zinakaa katika hazina ya Ufaransa, na kila mwaka zinatakiwa zichukue asilimia 15 tu ya fedha hizo, na kama anataka zaidi itabidi akope kutoka Ufaransa, na licha ya kukopa fedha zako ambazo umeziweka unatakiwa uzilipe kwa riba. Kwa mazingira haya, hebu niambie ndugu yangu Mwafrika, mataifa haya yatawezaje kuendelea kiuchumi endapo yataendelea kuwa chini ya unyonyaji wa Ufaransa kwa kipindi kirefu kinachokuja mbeleni kama wataweza kujikomboa? Kwa hiyo kuna mazingira ambayo kwamba Ufaransa ananufaika nayo sana barani Afrika, na takwimu zinaonyesha kwamba Ufaransa inashikilia zaidi ya dola bilioni 500 za mataifa haya kwenye benki yake, na ndiyo Ufaransa ndiyo chanzo kikubwa cha kuzorotesha uchumi na maendeleo na kuendelea kuwadidimiza raia wa nchi hizi kwenye umasikini uliokithiri. Sisi kama AfrikaSihami tunawauliza ndugu zetu watazamaji wa AfrikaSihami, namna gani mataifa haya yataweza kujikomboa kama hayatotumia nguvu kwenye kujitoa kwenye ushirika huo kidhalimu na taifa la Ufaransa. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Drop comment yako, tutaisoma, tuendelee kuwa pamoja.